Wako uachane na Issa.
Ungemuuliza yeye pale anaposema, ungemuuliza yeye pale atasema huyu mtu hajui kusoma.
Wewe mwenyewe je ulisema Dotto.
Hajui kusoma. Sasa mimi mkataba wangu yeye sina mfilisi huyo. Hivi anaweza kunilipa wewe unavyojua?
Kwamba wewe na Tambuu milele huwezi kumwacha.
Hawezi kwanza kunilipa, hata niseme leo ni staff kazi, sio mnasemaga mafao. Na uwezo anazimia.
Na swala la nyumba vipi ambalo alikwambia labda atakupa?
Nyumba najenga kwa uwezo wangu, hawezi kunijengea nyumba bwana.
Anasema anakupa afu akupi haki.
Hawezi sasa nipe jamani. Hivi nyumba hawezi kunifanyia kitu chochote.
Anaogopa utauza.
Nyie mna akili wana habari. Nadhani mnakuja kwangu mnaniona mali zangu mnaziona. Hivi anaweza kunijengea nyumba yule?
Doto, Doto.
Huku kwenyewe kaja kwa shindikizo. Bwana twende first day, usifanye vitu tukaone watoto wenye uhitaji. Kwa shindikizo.
Umesema nini? Kwenye nini?
Shindikizo.
Hiyo ni siku yake ya nini?
Ah, siku yake ya kuzaliwa inaitwaje?
Oh bwana, birthday yangu brother sio nini. Twende huku kwenye watoto wenye uhitaji.
Kwa kuwa ni rafiki yake wa karibu, hebu ifanye leo tarehe 2 ya mwezi wa pili 2026 ambapo ameongeza mwaka mwingine Issa Tambuu, umwimbie tu wimbo wa birthday tuusikie.
Siwezi kumwimbia mtu basi kwa tunajua maisha yake. Hii tulokuja inatosha, ibada tosha. Birthday unafanyaje birthday wewe mtu wa miaka 49 sio 50? Unakumbuka nini? Wewe lipa mema kama hivi, njoo kwa watu wenye uhitaji basi.
Doto.
Hivi mimi mshanisikia hata siku moja babu yenu na birthday? Sijui kwanza, sina huo muda. Siwezi, birthday ndo kama hivi tumekuja kwa watoto wenye uhitaji. Sawa bwana. Yaani siku zote, sawa bwana. Ukimsaidia Mwenyezi Mungu kumtolea sadaka, yani kama vile umemlipia deni lake. Lakini mimi mambo ya birthday hata siyaelewi.
Washikaji walikuwa wanataka kwenda kwenye yacht kuifanya birthday, wewe ulikataza. Sababu kubwa ni nini?
Siwezi kufanya hivyo mimi mtoto wa Kiislamu, mambo haya nayajua ya maji. Kama tushatoa sadaka hapa, tutafuteni sehemu yenye kimvuli, watu wale wanywe, wanaopita njia wenye uhitaji kama tulikokuja tuwape chochote, upate watu, ujue mtu akikushukuru tayari ujue umejipatia ibada tosha.
Doto kuna
Lakini
Wewe unanipelekaje mimi kwenye mamaji maboti?
klipu yako ile. Kuna klipu
Wewe
inasemekana muoga.
yako ina trend Dotto Magari kwenye yachi ulikuwa unaogopa.
Siwezi, umeona kumbe mmeona wadogo zangu babu yenu. Siwezi mambo yale, naona nitaacha mashamba yangu Bagamoyo.
Sasa
mjomba unaogopa maji.
Siwezi mimi maji siyawezi. Hata nikienda kwa mama Kizimkazi Zanzibar, nakaaga mbali na maji. Siyawezi, ya nini vitu viwezi.
Nini kishawahi kutokea kwenye maji ambacho unakikumbuka unasema sirudi tena kwenye bahari?
Doto, lakini kiuhalisia.
Nayaona yanayotokea kwenye bahari. Kwa hiyo bahari mimi siiwezi. Kwa nini niongope?
Sasa
Lakini mimi ukiniambia mkatie cheni huyo, mchukulie simu huyo.
Mjomba atakurudi huko?
Na kuweka nyuma. Ndio unayataka unayatafuta.
Mjomba atakurudi huko?
Dotto Magari kiuhalisia, lakini kuweka fedha zaidi ya milioni yako ndoa nyingi sana.
Rich uko wapi?
Sijajua pengine Issa Tambuu ana uthamani gani mpaka
Ngoja nikwambie, nimeuliza swala zuri sana. Hivyo kwa akili yako mimi hela yangu pesa itakata dakika 10. Yaani ikiingia tu hivi inakaa kweli? Wewe unavyofikiria babu, mimi Dotto Magari. Yule hana cha kuongea. Mimi pale pale inapoingia tu pale pale. Wewe uko wapi? Haya, toa hiyo langu. Nenda kwenye muamala. Wewe toa hela yangu sasa hivi nitachoma moto magari yako. Wewe. Hivi hela yangu ingie ikae dakika 5 kwako. Mimi yangu inakaa kwangu mimi. Yaani pale kae close round about.
Ishawahi kutokea Issa labda akakudhulumu koto lako na vitu kama.
Hawezi, anadhulumu vipi bwana yule? Kumdhulumu mtu usifanye mchezo.
ni mtu mwema kwenye hilo.
Hana wema wote lakini hawezi kunidhulumu. Sasa mimi nataka kama sijui kusoma siwezi kuhesabu kweli hela yangu hivi.
Ila babu
Utaendelea kuweka magari yako pale.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kweli siwezi kusoma. Hela yangu siwezi kuhesabu.
Lakini amesema nataka kupeleke chuo
Ampeleke nani chuo aanze kujisomesha yeye mwenyewe. Hebu samani. Leo mmeuliza swala zuri nyinyi. Muulize Issa. Mwalimu wako darasa la 7 alikuwa nani? Akimjibu mimi nakupeni laki. Muulize hajasoma chochote. Bora mimi nimeishia la 3. Issa ana jamani, nyie wana habari, mimi nitakupeni laki laki yote. Issa, tuulize mwalimu wako wa darasa la 7. Hivi ukimaliza shule ya 7 unasema nini ile?
Naenda form 1.
Graduation.
graduation.
Unasema?
Unasemaje? Mahafali yale kwa kizungu umehitaji?
Shule kwanza unamaliza la 7 inakuwaje? Unaambiwa nini? Kamaliza nini?
Congratulations.
Primary and secondary.
Amehitimu.
Kamaliza primary unaenda sekondari.
Primary and
Muulize P form 1, muulize mwalimu wako nani?
Weka maneno hapa mjomba.
Au muulize Issa samani, wewe tajiri yetu sisi wana habari. Darasa la 3 kwenda darasa la 4 unaweza kukumbuka ulifanyaga nini mtihani wa moko au sex skip? Muulize vitu hivyo ajibu.
Mjomba, kama watu hawajawahi kukupa hongera, ngoja nikupe leo hongera. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye ndoa yako na unaonekana una utulivu sana. Kitu gani ambacho kinakufanya ukae kwenye mstari mmoja na familia na kumkumbuka mkeo muda wote na kumheshimisha sehemu mbalimbali?
Ngoja nikwambie, kwa sisi Wazalamu tuna ibada kubwa sana kwa wake zetu. Kwa sababu paka mtu mwenzio anakupigia jua la saa 7 ili na maana akakukumbuka ni wa kwake. Kwa hiyo unampa uaminifu, bwana niko na waandishi wa habari tumekuja kwa watoto wenye uhitaji. Sawa, tunatoa sadaka zetu, ibada zetu. Piga sub call, basi nikampigia nione vitu vya kawaida. Mimi mkubwa ujue miaka 48 ujue. Kwa hiyo siwezi kufanya ujinga. Kuna mtu akikaa na mimi baada ya dakika 5 tunajua huyu mtu kumbe ana matatizo, ni mitandao. Nadhani leo mmeona nyinyi wadogo zangu. Mwenzangu kanipigia nimehikimu, niko huko ili aamini.
Na kuna muda nilikuwa nakusikia kwamba unatamani kumnunulia zawadi kubwa sana.
Siwezi kufanya hivyo kama watoto. Mimi mtoto wa Kiislamu.
Kimya kimya.
Sawa bwana. Mimi nimeenda jando. Zawadi kwa nini uitangaze zawadi ya mwenzio? Ina maana pale unamnadi mkewe. Unajua watu wajuagi tu. Eti nimemnunulia gari, sio wameweka mastari mekundu, sio nini. Wale si wakuja, wamekuja mjini. Hivi kwa mimi mtoto wa Kiislamu kweli nimwite mke wangu ni mnadi mbele pale nimemnunulia gari?
Kumbe
Utapomwona kaendesha ndo utajua tayari mkubwa kamaliza. Lakini kuna dinadi, lakini unaweza kumzuia mtu anachotaka kukifanya. Wewe na unapenda kamera wewe. Umekaa saa zote hapa.
Mbona kama unamtelekeza msanii Doto?
Si msanii wako.
Mbona msanii huyu kama,
Tayari ishakuwa mkubwa anajitegemea. Yuko ofisini sasa anauza magari anajitegemea. Kuimba mchezo ni
Tunamtia kibwenzi.
kuimba mchezo nini?
Tunamtia kibwenzi ujue.
Asikae na bosi wake. Huyu sasa anauza magari anajitegemea. Sio anavyopendeza, njoo Ruge. Njoo, unaona anavyopendeza, njoo. Njoo. Sio sasa hivi tofauti na zamani. Huyu hapa anavaa madhahabu nini?
Yeah.
Sio unaona hapo.
Issa akasema yeye ndo kafanya hiyo kazi.
Sio alafu ana mwili ujue huyu.
lakini huyu kamvalisha Issa ndo kama alivyotuambia.
Subutu sasa kumvalisha huyu. Yeye mwenyewe kazi mashati kwenye gari ndani.
Anasema wewe anasema ulimshindwa.
Wewe vipi? Unaona wewe ilivyopendeza.
Angalia.
Unaambiaje wana habari Ruge?
Ruge, kuwa mkweli alikushinda?
Bwana, hapana.
Shida mimi ndo nimemleta yuko ofisini kamkabidhi.
Mziki vipi unavyoona?
Mziki anaendelea anauza magari.
Ya mziki fresh.
Si ajibu yeye mwenyewe Dotto yupo kuna cha.
Bwana, mziki fresh na mpaka dakika hii kuna ngoma ambayo niko naiandaa, nitaiachia soon.
Sasa
Inasemekana Dogo Rema anapendelewa sana kuliko wewe.
apendelee mtu yoyote ni mifumo.
Ngoja.
Wote tuko hali moja tu, tuko pamoja.
Watu wako pamoja. Sio unaona sasa ngombe nikwambia wadogo zangu. Mwanzo mko mkimoja analia huyu. Au mkumbuki?
Nakumbuka.
Analia hii mimi nampa wewe bwana usiniuzi utaondoka. Kwani unaona unaonewa? Sasa hivi sura nakakaza.
Kwa
Mishemishe nini watoto wakali piskali.
Video kwa TV kuonekana kama mlinzi.
Anaenda maklabu Masaki. Anaenda Masaki.
hiyo sasa hivi na magari pia unauza.
Huyu ndo design yake. Wewe mwanahabari unataka kumuua mtoto. Huyu sio mlinzi, ndo maisha, ndo swaga zake wewe. Usipite kwenye gari lina hela dalali wewe wa Magomeni na kujua maisha yako. Ulikimbia kwa 200,000 tu.
Mjomba, si leo neno lako kubwa kwa rafiki yako, mshikaji wako ambaye unashirikiana naye kwenye biashara, siku yake ya kuzaliwa ni lipi? Tumalizane na wewe.
Labda nikwambie leo ni siku yake ya kuzaliwa. Mungu kambariki na hawezi kufanya chochote kwa sababu haamini maisha yake. Miaka ya nyuma alikuwa hafanyi hivi vitu ujue. Baada tu ibada kumsogelea, make riziki ni ibada. Imemsogelea ndo kidogo naye anakumbuka. Lakini muulizeni mwanzo alikuwa anafanya vitu hivi. Sawa, kipindi yuko Tabora, Tegeta, Morogoro. Hebu mwambie tuonyeshe picha za zamani basi leo ulifanya Morogoro.
Umegawa hata jeneza moja.
Maki sasa alikuwa anauza majeneza. Uligawa hata majeneza kwa wafiwa. Subutu. Yule hana. Oya. Bora mimi M10 kalamu naandika chochote hapa. Angalau herufi zinapanda pandana.
Nilikuwa na leaders kisajili.
Isa hajui chochote. Leaders kwenye msiba uliona? Isa hajui chochote nyinyi. Oya. Unajua na comment samani. Hapa tukimaliza interview kesho mumtembelee kama surprise. Isa samani. Samani sana. Naomba tuambie walimu wako watatu wa darasa la 3 na darasa la 7. Mimi nawakumbuka walimu wangu. Mwalimu Ngeleshapu. Sawa bwana.
Huyo ala ngapi?
Huyo ni wa darasa la ngapi?
Darasa la 7 Mwalimu Ngeleshapu.
Alikuwa
Shule gani?
Ananasifu. Sijafika darasa la 7 lakini namkumbuka.
anafundisha somo gani?
Kuja la 7 anafundisha la 3.
Alikuwa anafundisha somo gani wewe?
Huyo jiografia. Mimi unajua mimi mbaya jiografia sana.
Darasa la 3.
Wewe usiniambie.
Wewe si unashindaga nyumbani unachaji laptop yako, nani anaandikaga watoto wangu shule?
Hivi jiografia
Huyu kama mweu bwana. Si unakuja nyumbani unaona anashinda huyu blani mwanangu si basi tu.
Anashindaga kwako.
Eti anampenda Chifu God hapo nani rekodi mimi. Haya ngoja nikulipe, mwambie chifu atakulipa saa hizi. Wewe mpaka upige simu utumiwe, ipite Mwanza, ipite siu Nairobi. Mimi nakupa hapa hapa ipite kokote.
Kwa hiyo chifu hivyo afanyaje?
Amfanya nani 400,000 inakupa.
Shika blai, utaki kwa.
Au unaona bina atakuomba. Isa hajui kusoma chochote. Samani, kuna mtu anaitwa manager ofisini tumemwajiri tumemlipa mshahara kwa sababu ya masaidizi yake na mimi. Sawa, yule ndo anaandika kila kitu. Samani, yule si mfanyabiashara. Wafanyabiashara wote wanakuwa na peni. Mwangalieni sana peni. Peni hana.